Jenerali wa polisi Douglas Kanja na mkurugenzi wa idara ya upelelezi DCI Mohamed Amin wamekaidi amri ya kujiwasilisha mbele ya mahakama ili kutoa maelezo kuhusu waliko vijana watatu walioripotiwa kutekwa nyara na watu wasiojulikana katika mtaa wa Mlolongo. Kanja na Amin wameamrishwa na Jaji Chacha Mwita kufika mbele yake Alhamisi wiki ijayo ili kutoa maelezo ya ni nani aliyewateka nyara Justus Mutumwa, Martin Mwau na Kalani Mwema Disemba 16 mwaka jana. Huku hayo yakijiri, mawakili wao Amin na Kanja wamesema kuwa watakata rufaa uamuzi wa Jaji Mwita wa kutotupilia mbali agizo la wawili hao kufika mbele yake.
This month, when I expect the first and second respondents to be present and confirm compliance with the orders of the court, and if not, why not?
Sisi kama familia hatuna la kusema, tumehangaika sana na hatujui mahali wako, hatulali, tunaenda huku na kule kumtafuta. Kwanza mimi nilikuwa nafikiri nikikuja hapa nitapata kama ameletwa. Nasikitika sana.
The IG and the Director General of CID are not available in Kenya next week. So they are conveniently going to leave the country to avoid appearing before court. I think the easiest thing, because the police, by their investigation, by their power given under the Constitution, they are supposed to tell the families. And you can see part of the families are here in court, where their children are. They have been missing for days. It is only police who have the power to know and to investigate the kidnappers. There's no way the police will allow people to carry guns around, people to carry handcuffs around, people to move in unmarked vehicles, hooded officers. Ordinarily, the police takes very seriously any person handling weapons.
Gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes